But yes, ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, shout out to ambaye unazidi kuchagua the House of All Exclusive Stories, Mrito Mr. Mamen. Na nimekuja kupiga story na my brother Hamis BSS. Natumai mwanangu ana matukio mengi sana, lakini leo machache machache itabidi tuyazungumzie live kupitia Bongo 24, alafu tutajua mengi kuhusiana na yeye. Bwana BSS, vipi?
Fresh kama kawa.
Wakao mnyama?
Kitambo.
Kitambo sana.
Tupo bwana, tunapambana ya. Mungu anasaidia.
Sema sasa hivi harakati mji wa kwako.
Tunapambana, Mungu anasaidia bwana.
Sasa hivi vipi umekula? Lakini maana inasemekana bwana hutaki kula kabisa tangu Babu Tale ya kuposti.
Yani swala kula blaza, da, kusema kweli tu sitaki kula. Yani tangu ile siku ya pili na tatu sitaki kula. Na tangu ile siku ya kwanza sijaoga mpaka leo. Sitaki kuoga. Sitaki kuoga kwa sababu fulani nilikuwa nayo. Yani fulani imepitiliza, sitaki kuoga, sitaki kula. Yeah. Nitakunywa maji tu basi.
Unahofia kuoga pengine ule upepo ukaondoka na maji.
Unajua vitu vingine ni upepo ujue. Siku hiyo ulivyolala inawezekana ndio ilikuwa ndo bahati yako. Kwa hiyo sitaki kuoga, sitaki kula. Yeah.
Unafikiri ni kitu gani ambacho alikiona meneja wa Diamond Platnumz mpaka akaamua posti talent, au pengine kuna kitu ambacho yeye tayari amehisi kwako, pengine kuna business inaweza ikafuata mbele?
Cha kwanza mimi nianze kumshukuru mheshimiwa mbunge wa Morogoro Mashariki, Mheshimiwa Babu Tale, kwa sababu na imani sasa hivi ananitazama, lakini tofauti na hivyo kwamba amekuwa ni mtu ambaye anasupport au anasaidia vijana wengi tofauti tofauti hata nje na mziki. Lakini kwangu mimi nilijisikia furaha kubwa sana, na furaha ambayo imepitiliza mpaka leo imenifanya nisiweze kuoga, nisiweze kula kwa ajili yake, kwa sababu furaha imepitiliza, sikuwahi kutarajia. Na ni mtu ambaye nilikuwa natamani siku moja hata nimuone macho kwa macho hivi, nimuombe msaada au nizungumze naye hata chochote ambacho anaweza kunishauri katika mziki wangu. Lakini maskini kijana wa Kitanzania mpambanaji, nashukuru mheshimiwa akaniona na akaweza kusupport kile kitu ambacho mimi nafanya. Mimi kuniposti tu vile mheshimiwa mtu mkubwa kama yule katika taifa hili, kuniposti tu, mimi kwangu nimejisikia furaha kubwa sana, lakini pia imeniongezea uaminifu sana kwa watu, na pia imeniongezea watu katika nyanja tofauti, kwa sababu tunaona alivyoposti tu yeye, kuna mheshimiwa pale naibu waziri lakini pia ni mwanamuziki, naibu waziri wa sanaa na michezo Mwana FA, akacomment pale akasema kuna pure talent, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba tunaona kwamba kaka zetu au viongozi wetu ambao wametutangulia katika tasnia bado wana moyo kusupport vijana katika swala zima la muziki. Lakini pia tumeona hata DJ Feti ameposti, Madebe Lidai ameposti, Gerald Hando ambaye mtangazaji mkubwa, Madebe Lidai mwigizaji mkubwa hapa Tanzania na kimataifa. Lakini tofauti na hivyo tumeona kwamba Babu Tale mimi imenigusa sana. Yaani siku nililia sana nyumbani nikasema sina, nitampata wapi? Lakini kama ningeweza kumpata mimi kwenda kumuona, hata kumshika mkono tu au kumwambia maneno machache tu zaidi ya kumshukuru. Kwa hiyo nimshukuru sana kiongozi wangu mheshimiwa na kwa kunipa nafasi, kwa sababu ni nafasi kubwa. Unajua kukaa kwenye peji yake tu pale ni kitu kikubwa ambacho vijana wengi wa Kitanzania, yule ni mbunge, ile ni taifa kaka, ile ni serikali ile. Kwa hiyo mimi kupata tu nafasi ya kukaa kwenye peji yake pale, nilimwombea sana kwa Mwenyezi Mungu usiku, lakini si yeye tuna hata wote ambao wameposti au wamecomment, niliombea sana kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, kesho waendelee kuwaona vijana wengine na wengine zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongera kwako mheshimiwa mbunge bwana, maua yako haya. Sawa.
Kabisa kabisa.
Tukiachana na hilo jambo, tukija kwenye harakati zako za kimuziki, pengine hii inawezekana ikawa ni sababu pia kuwa imekuboost, kwa sababu kipindi cha nyuma tu hapo ulitoa ngoma ukafanya kazi na bando, tuliona baadhi ya mitandao ilikuwa inasambaza hizo kazi. Pengine na hili swala pengine litakuwa limekuboost kwenye kazi zako, tutegemee kwamba pengine kuna watu sasa hivi washakutafuta Hamis BSS kwa ajili ya kufanya kazi naye.
Bado mimi bado sijapata management, niko nafanya kazi na brother zangu director Otieno na watu wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi ningependa tu kusema kila siku kwamba watu watokee jamani, kijana wenu mimi sina kazi nyingine, maskini kijana wa Kitanzania ambaye anahangaika, natabika, napata tabu kwenye kurekodi, napata tabu kwenye kushuti video na unga unga, maisha yangu ni magumu sana. Kwa hiyo watu wanisupport, watu wanisaidie. Mimi ningependa au ningeomba leo ambao watu wanitazama kupitia Dar24, watokee watu, atokee mtu yote kunishika mkono. Unajua msaada brother sio mpaka wa pesa, msaada hata ushauri tu, mtu akwambia bwana mdogo wangu fanya ikifika, mimi nitashukuru sana. Naomba sana Tanzania na watu wote mnisaidie.
Sawa sawa.
Yeah.
Inawezekana Watanzania wakajitoa, lakini bwana Hamis BSS unakuona jambo lako ile, yani watu baadaye wanajitokeza, then kuna time kama unawakataa hivi unawachana, kwa sababu tunakumbuka kuna kipindi ambacho Harmonize Konde Mjeshi ashaisemaga hilo jambo, Diamondplutnumz nao washaipitaga na wewe wakasema kuna watakuja kukusaidia, lakini kuna kipindi Hamis BSS ukaanza kuwasema bwana,
Mimi sijai kumsema mtu kwa kweli. Sijai kumsema mtu. Yani sijai kumsema mtu. Mimi ningependa niseme, unajua unapomzungumzia Diamond ndo msanii, yani msanii namba 1 Afrika unamzungumzia msanii mkubwa sana Afrika na duniani kote anafahamika. Kwa hiyo kama ingetokea siku mimi hata kunizungumzia tu au hata kunipost au hata tu yani kushare hata yani chochote tu kwangu mimi, I say ni nafasi kubwa sana. Lakini alikadhalika ukimzungumzia Harmonize ni msanii mkubwa sana. Harmonize ni msanii mkubwa sana, ni maarufu. Ni msanii ambaye pia amesupport vijana. Kuna baadhi ya watu walikuwa tuwajui lakini tumewajua kupitia yeye Harmonize. Kwa hiyo kama ingetokea nafasi ya kuambiwa tu hata tu kwenda kufagia pale Konde Gang, mimi nikatae, mimi ni nani?
Mtu mkubwa wewe.
Yaani sasa mtu mkubwa brother, kama una kitu kwa nini umuongo? Ingetokea nafasi tu ya kwenda kufagia tu pale Konde Gang maskini. Au niambie tu bwana, hebu kaa hapa kijana tu tunakuona ona tu hapa. Nani mimi nikatae? Mimi nani niambie bwana njoo ufungue geti hapa Wasafi? Nani akukataa? Kwa sababu najua kwamba wao ni watu wakubwa, lakini kupitia wao nitajifunza vitu vingi. Yeah.
Sawa sawa. Kupitia jambo hilo pia sasa hivi kuna hizi labels nyingi, na pengine Hamis BSS ushe pengine kujitafuta ukaenda kwenye baadhi ya labels, kwa sababu na uhakika labels zinahitaji watu. Next Level pale kuna Mark Voice, tuna Rayvanny. Ukija Konde Gang kuna Harmonize, tuna Ibra, WCB Wasafi, Diamondplutnumz, Mbosso na Zuchu. Pengine na hizi label of course zinahitaji watu, kina Bad Nation kule na label tofauti tofauti. Pengine tayari ushaenda kugonga moja kati ya hizi labels, lakini pengine hao walizingua, wewe hukuwahi kwenda au kuna kitu pia ambacho bado na unakihangaikia.
Mimi bwana, mimi ni moja ya watu au moja ya vijana wasumbufu sana. Sasa nikiwa nahitaji msaada kwako, yani usumbufu wangu kwa njia kukupigia simu au kutafuta. Yani hata unajua brother, ni mtu ambaye nakusumbua sana, naomba interview, tufanye interview, vitu kama hivyo, kwa sababu hii ni nafasi sana kubwa kwangu. Kwa mfano sasa hivi mimi kuonekana kwenye Dar 24, naonekana Watanzania wengi na wengine hata wapo kimataifa kwa sababu Tanzania. Na ndio maana pia nikasema naomba msaada na imani kwamba watanisaidia, atatokea mtu akunisaidia. Tofauti na hivyo, unajua hizi lebo hizi, mimi siku moja pia natamani kuwepo miongoni mwa lebo yote kati ya moja wapo. Siwezi kusema ipi na ipi, lakini yote itakayotokea, na nimekuwa kila siku natafuta nafasi kwenda kujaribu kuombaomba, lakini mimi ninaamini kila swala ni la Mwenyezi Mungu na kila swala ni la muda. Mwenyezi Mungu atajalia muda utakapofika nitakuwa miongoni mwao. Yeah.
Lakini hayo matumaini yapo.
Matumaini yapo kwa sababu bado tunapumua, hatujakata tamaa bado, Mungu anatujalia, tuna hema. Kwa hiyo siku moja tutaonekana sisi kwenye hizo lebo. Yeah, hata kama isiwe lebo basi mtu anaweza katokea, bwana Hamisi nitakushika mkono, nitakulipia hiki, nitafanya hiki, nitakusaidia hapa na hapa. Mimi nitashukuru sana brother. Yeah.
Sasa hivi umekubaliana nalo kabisa ili swala la mtoto wako sasa hivi piskali moja hivi sasa hivi kwa zake na Marioo, umekubali kabisa.
Sio mtoto wangu yule, ni dada yangu bwana. Nani Paulo anamzungumzia? Paulo ni dada yangu, mimi namkubali sana. Mimi ni shabiki yake sana.
Sasa hivi mmekuwa mna uhusiano wa kindugu.
Kwani mimi sijawahi kuwa na mahusiano yake mahusiano? Kwani kuna mahusiano tofauti? Mimi ni shabiki. Bahati nzuri natamani sana siku moja nikutane naye nimpongeze kwenye kile anachokifanya, kwa sababu ukilinganisha ni mtu mkubwa wa Tanzania. Ukizungumzia miongoni mwa watu maarufu Tanzania, sidhani kama utakosa kumtaja yeye. Lakini pia ukiangalia pia Paula ni mtu ambaye amekuwa ni kijana ambaye ana vijana wengi ambao wanamfuata wanatamani kuwa kama yeye, hususan kwenye nidhamu zake na maisha yake kwa ujumla. Mimi naamini hamna msichana wa Kitanzania ambaye mstaarabu mzuri ambaye atamani kuwa kama Paula. Yeah.
Sasa kile kipindi ilikuwa kuna nini kile?
Kipindi gani hicho?
Kile cha Rayvanny kama alikuibia hivi.
Evan niibie mimi nina nini kakangu? Evan niibie mimi nina nini jamani?
Eh bana.
Mimi nina nini jamani cha kuibiwa mimi? Nina nini maskini?
Ni harakati tuseme zile zilikuwa.
Yaani mimi najaribu kukumbuka hicho kitu alafu sasa sijui ni kitu gani ninachozungumzia, kwa sababu ukiangalia Rayvanny ni brother ambaye mimi namkubali sana, ni shabiki yake sana. Hata ukiangalia wakati wa BSS ndiye alikuja akanisupport pia, akanitunza, akanishauri mambo kadha wa kadha kwenye muziki. Sasa na ukilinganisha pia Paula ni kijana Mtanzania ambaye Mpambanaji, mwanaharakati, lakini pia ni msichana ambaye anaishi vyema katika jamii kama wasichana wengine. Ndio maana nikasema hakuna msichana ambaye atamani kuwa kama Paula, kwa sababu Paula ni mtu mzuri, ni mstaarabu, ni mtu ambaye ukimwomba hata shida zako ndogo ndogo au shida zako anaweza akapokea kwa wakati. Ni mtu ambaye unaweza kumpigia simu muda wote akakupokelea, ukahitaji msaada na akakusaidia. Kwa hiyo mimi nimtakie tu mema, lakini pia niwapongeze kwa watu wote ambao wanaendelea kumsupport Hamis BSS.
Sawa sawa. Lini ilikuwa ni mara mwisho kati yako wewe kuwasiliana na Ibra Konde Gang?
Tunawasiliana mara kadhaa anapopata nafasi au anapokuwa nafasi, kwa sababu yes anakuwa sana busy. Unajua wasanii wakubwa wanakuwa sana busy. Maskini mimi msanii bado msanii mchanga, bado msanii mdogo, bado natafuta nafasi, lakini yeye ana level kubwa, msanii mkubwa. Kwa hiyo mara kadhaa anapopata nafasi, kwa sababu mimi nafasi nitakuwa nayo kumpigia, lakini yeye kuna wakati mwingine kumpigia sipokee simu kutokana na yeye mtu mkubwa yuko busy, kama hivyo ana mashows mengi, anasafiri sana, ana ma event mengi, ana nyimbo nyingi, anafanya kazi muda mwingi kuliko sisi au mimi msanii mchanga bado sijafika hizo level zake.
Muda ambao unapata nafasi ya kuongea naye, story gani huwa mnapiga zaidi?
Story kubwa ni kumuomba tu ushauri, kwa sababu unajua yeye kuna sehemu amefika, kumuomba ushauri, bwana fanyaje. Hata mara kadhaa amekuwa ni mtu ambaye namtumia nyimbo zangu anasikiliza, ananishauri, bwana imba hivi, pita hivi, fanya hivi. Mimi mwenzako naona mpaka nimefika hapa, naimba hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo nimpongeze naye kwa upande wake, Mungu aendelee kumbariki kwenye kile anachokifanya. Yeah.
Wakati wote huu ambao umetoka kule BSS, harakati za muziki ambazo umezifanya mpaka sasa hivi, kitu gani ambacho unahisi kwako ulikuwa unakitamani kipindi hicho hakikukamilika na sasa hivi ukitaki tena?
Kitu ambacho nakitamani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye kila baya na zuri ninalopitia katika maisha yangu, naamini Mungu ndo anapanga, na kama Mungu hapangi basi haliwezi kutimia. Mimi nashukuru tangu nilikotoka huko, nawashukuru kina Madam Lita wameweza kunishika mkono, nawashukuru kina Master J wamekuwa wana support mpaka leo hii, nawashukuru kina Dully Sykes na kina Lady Jaydee, watu mbalimbali ambao wanamsupport Hamis BSS. Kwa hiyo kile kinachotokea mimi kwangu kiwe kibaya kiwe kizuri nakipokea. Ndio maana kuna watu wanasema mimi sinatia sana huruma. Hamisi maskini hivi na hivi, lakini kijana wa watu maskini napambana, kijana wa watu ambaye sina chochote nahangaika, nahitaji bado msaada. Watu wanakuja na comment, wanaandika matusi, wanafanyaje, lakini inabidi upokee kwa sababu ndo wao wamefikiria iwe hivyo. Yeah.
Watu wanasema Hamisi wewe uko na mzungu alafu unakuwa yeye kawaida.
Mimi sina mzungu bwana, sina mzungu. Mzungu jamani kweli. Kwa maisha gani nilikuwa nayo nitaweza kumlisha mzungu mimi jamani? Mzungu hali ugali na dagaa yule. Hawezi kula ugali na dagaa. Kwa hiyo ni marafiki zangu ambao wanasupport muziki wangu, wanasupport muziki, wanasupport shughuli zao, maisha yanaendelea. Yeah.
Sawa. Nafikiri kuna jambo ambalo pengine unataka kushare na mashabiki wako kupitia Bongo 24. Nafikiri tuondoke nao sasa hivi.
Kitu cha kwanza mimi nipende kushukuru Da24 na kwa kunipa nafasi, lakini niwashukuru kaka zangu kwa kuendelea kunipa nafasi tena na tena. Ningependa wa Tanzania muendelee kunisupport kijana wenu maskini, kijana watu, kijana kimaskini, kijana ambaye ana kitu. Mnisupport jamani, mnisaidie. Kama unavyoona nimetoa nyimbo yangu mpya inaitwa Wewe ambayo inapatikana digital platform zote, unaweza kwenda YouTube Hamisi BSS Wewe, lakini pia msisahau kunifollow Instagram Hamisi wa BSS. Tofauti na hivyo na mitandao mingine yote ya kijamii Hamisi BSS, Hamisi BSS. Nawapenda sana na nawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport.
Bana, leo ndo siku ambayo nimemwona Hamis BSS akiwa ni kijana ambaye akienda kwenye nyumba yote akigonga, akitoa barua ya posa anapokelewa. Kijana mstaarabu, kijana ana dini huyu, kijana ana Mungu. Ah, leo noma.
Mbona ni kawaida kwa sababu ndo mimi ndo nilivyo, unajua mimi bado ikifika wakati wa kuoa nitatoa taarifa na siwezi kwenda kugonga nyumba mtu kwenda kuoa sababu bado sina kitu.
Leo. Bana.
Kijana wa kimaskini napambana, sina kitu.
Ustaarabu tena umekuwa na ustaarabu fulani hivi yani bana bibi nini.
Ndo Mungu bwana, wakati wake sahihi basi tunapambana. Mimi nashukuru sana wanangu kuendelea kunisupport. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Bana, big shout out to kwa wewe ambaye umezidi kuichagua Bongo 24. I hope so utakuwa umejifunza, lakini pia umeelewa yale ambayo Hamis BSS ameshare na wewe kupitia Bongo 24. Mpaka wakati mwingine, mrito Mr. Mamen, unapita kule mjini YouTube una subscribe, lakini pia unapita mjini Instagram una follow, alafu pia una comment, unapita kwa my brother in all digital platforms. Ni wewe ndio bwana ambao limetoka juzi kati tu hapa sasa hivi tunaishi nalo, tunadona nalo, tunaenda nalo, au sio? Challenge nyingi za kutosha, unapita kwa Hamis BSS huko mjini Instagram, TikTok zilipo pia. Tunaenda nako kwa Hamis BSS. Tutasomana na mzee wangu. Ciao.